Karibu mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha mafanikio ya Kituo cha Uwekezaji Rasilimali Tanzania TIC. Kwa kuanzia na tufahamu hii dhana ya uwekezaji ni nini, sababu za uwekezaji, kwa nini watu wanawekeza na jitihada mbalimbali zilizofanyika kuwezesha uwekezaji hapa nchini. Mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Uwekezaji TIC, Profesa Lucian Msambichaka, anatukaribisha kwa kuzungumzia dhana ya uwekezaji.
Kwa ufupi ni kuwawezesha wawekezaji kwa ujumla yake, yani wa ndani na wa nje, ili waweze kuwekeza hapa, kukuza uchumi na Tanzania iwe ni mahala ambapo ndio wanasema destination ya uwekezaji. Kwa hiyo ili tufanye hiyo, inabidi tuweke ile hali ya uwekezaji ya kuvutia. Kwa hiyo sisi sasa tunataka kuhamasisha, kuwawezesha wananchi na watu wa nje ambao ni wawekezaji waweze kuwekeza hapa kwa manufaa ya Tanzania. Kuna Watanzania ambao wanaweza wana kiasi hicho na zaidi ya hapo kuweza kuwekeza hapa. So sio kwa ajili ya watu wenye hela nyingi tu, lakini hata wale ambao hela zao ni kiasi wanaweza kufaidika na huduma za kituo hiki cha uwekezaji.
Baada ya utangulizi huo wa mwenyekiti wa bodi, sasa tupate neno toka kwa mkurugenzi mkuu wa TIC, Bi Julliet Kairuki.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ni idara inayojitegemea ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji namba 26 wa mwaka 1997, 1997, kwa lengo la kuhamasisha, kuvutia na kuwezesha uwekezaji wa ndani na nje ili kukuza sekta binafsi na hatimaye kuinua uchumi wa Tanzania na pia kuishauri serikali juu ya masuala yanayohusu uwekezaji.
Lengo la kipindi hiki ni kuzungumzia mafanikio ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Turudi kwa mkurugenzi mtendaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Bibi Julliet Kairuki, akizungumzia mafanikio ya jumla ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Kwanza kabisa, naomba niongelee kuhusu FDI, Foreign Direct Investment. Mwaka 2005, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete alipoingia madarakani, Tanzania ilikuwa inavutia FDI ambayo ilikuwa just under $500,000, chini $500 million, sorry, kwa mwaka. Yeah. Lakini leo hii mwaka 2015 tumeweza kuongeza FDI ambayo inaingia nchini kwa mara by four times, kwa mara nne. Kwa hiyo sasa hivi tumevuka hiyo $2 billion mark na sasa hivi Tanzania imeweza kuvuta foreign direct investment ambayo inazidi dola bilioni 2 kutoka $447 million ambayo ilikuwa kiwango ambacho tulikuwa tunavutia mwaka 2005. Kwa hiyo sasa hivi tunaongoza katika Afrika Mashariki na kwa kweli ni jambo la kujivunia na ni kitu kizuri sana. Kitu cha pili ni kwamba vile vivutio vya kodi, yani tax incentives ambazo tulikuwa tunatoa na tunaendelea kutoa kwa makampuni ya ndani na ya nje, kwa kweli yameleta mafanikio makubwa katika yale makampuni ambao wameyatumia vizuri. Kwa hiyo kwa mfano mkiangalia sasa hivi kuna survey ambayo inaonyesha the top 6 taxpayers hapa nchini, yani makampuni makubwa ambayo yanalipa tax kodi, yote yalipitia TIC na yote yalipata tax incentives. Kwa hiyo kuna makampuni kwa mfano ya Tanzania Breweries. Yeah, Tanzania Breweries tumewapa tax relief, fiscal incentives, na sasa hivi wanachanga kwa kiasi kikubwa in terms of taxes ambao wanalipa.
Pia kuna Tanzania Ports Authority. Yeah, huyu ni mwekezaji wa ndani, Tanzania Ports Authority, na hawa contribution yao kwenye kipato cha serikali ni kubwa sana, na wenyewe walipewa tax incentives kulinda mitaji yao, na sasa hivi wanazalisha na wana contribute. Kuna Tanzania Packers, kuna Vodacom, kuna Sea Cliff Hotel. Hawa wote ni wawekezaji ambao tumewafacilitate hapa TIC, na sasa hivi mchango wao ni mkubwa sana kwa sababu wako operational, wanazalisha na wanaweza kulipa taxes. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo.
Na baada ya kuyasikia mafanikio haya ya jumla ya TIC, sasa na tuwasikilize baadhi ya wakurugenzi wa TIC wakielezea mafanikio ya baadhi ya maeneo mbalimbali. Mafanikio makubwa kabisa ya TIC ni katika kuhamasisha uwekezaji nchini. Mkurugenzi wa Corporate Affairs wa TIC, Revocatus Arbogast, anaelezea mafanikio katika uwekezaji mahiri Strategic Investors.
Ningependa kusema kwamba pamoja na kazi nyingine au shughuli nyingine za idara hii ya Corporate Affairs, shughuli mojawapo ni kuweza kuitambua miradi mahiri ambayo kwa Kiingereza inaitwa Strategic Investors. Miradi hii mahiri inatambuliwa kwa sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 1997 kupitia kifungu cha 20, ambapo kimetambua wawekezaji mahiri wanaowekeza mitaji mikubwa, na kimeelekeza kwamba wawekezaji hao baada ya kupata hadhi hiyo ya uwekezaji mahiri, yani strategic investor status, wanaweza kupewa huduma zaidi pamoja na vivutio zaidi katika uwekezaji wao, ambapo ni vivutio vya kifedha lakini pia vivutio visivyo vya kifedha. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita TIC imefanya kazi kubwa sana, ambapo imeweza kuvutia miradi mahiri au strategic investors 43. Katika miradi hiyo 43 imezalisha kiasi cha ajira ya watu 130,000, lakini vile vile kiasi cha uwekezaji ambacho kimewekezwa kwa miradi hiyo ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 12.28.
Naye mkurugenzi wa huduma za uwekezaji Bibi Nakuala Senzia anazungumzia mafanikio ya idara ya uwekezaji.
Sasa katika kipindi chote tukichukua kipindi cha miaka 10, hichi kituo kiliweza kushughulikia maombi. Kwa mfano, hati ya ukaazi iliweza kushughulikia maombi 30,000 kwa kipindi cha miaka 10. Alafu pia masuala ya kodi yapatayo kwa idadi ya wastani ya 37,600, leseni za biashara 1,000 na uandikishaji wa makampuni pia 1,000. Maombi ya kumilikishwa wazi ambao walikuwa wanakuja katika kituo na kuomba tuwashughulikie ni kama 16,000. Halafu katika kutoa hati zisizoasili kwa ajili ya wawekezaji wa nje tulitoa hati 54. Pia kipindi hicho cha miaka 10 miradi ambayo tuliandikisha ni kama 7,483 na ambayo tulikuwa tunatarajia ilete thamani ya dola za Kimarekani milioni 77, na pia tulikuwa tunategemea itatoa fursa za ajira kwa Watanzania wapatao 893,000.
Daudi Riganda ni meneja uhusiano wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Anatupeleka kwenda kuyashuhudia mafanikio haya kwa baadhi ya wawekezaji.
Kama tulivyokwisha sikia kutoka kwa watendaji wetu wakuu, Kituo cha Uwekezaji kwa kipindi cha miaka 10 kimesajili miradi mbalimbali. Hii ni miradi ambayo kwa kawaida huwa na matokeo makubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Tutaenda kuangalia baadhi ya miradi hiyo mahali ilipo na inafanya nini. Kwa kuanzia, tutaenda kuangalia kampuni ya Star Media. Hii ni kampuni inayojishughulisha na utoaji wa ving'amuzi hapa nchini.
StarTimes is a JV built by StarTimes and TBC in 2009.
Star Media ni kampuni ya kurusha matangazo ya televisheni kwa njia ya digitali ambayo ni ya ubia kati ya televisheni ya taifa TBC na kampuni ya Star Media kutoka nchini China.
We start to operate digital TV network in 2010. Till to now, we have invested $120 million.
Kampuni hii iko ndani ya nchi zaidi ya 17 barani Afrika na ilianzishwa nchini Tanzania mwaka 2009.
In the future, our investment will reach at $265 million.
StarTimes tumewekeza zaidi ya dola milioni 120 na tunaendelea kuwekeza hadi kufikia zaidi ya dola milioni 265.
Right now, we have subscriber almost 1 million in Tanzania.
Kwa sasa StarTimes tuna wateja karibu milioni 5 na tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 400 ambao kati yao wafanyakazi 17 ni kutoka nchini China na wengine wote waliobakia ni Watanzania wazalendo.
Our signal cover more than 40 million people and 18 regions. We have 17 Chinese staff and 370 local staffs in company.
Star Media ni kampuni ambayo tunatumia kwa jina la Branding Star Times na wengi nchini wanalitambua kwa Star Times. Ni kampuni ya ambayo inashughulika na television broadcasting for digital, ambayo sasa hivi kama unavyojua tuko Tanzania kwa miaka ya karibia ya miaka 5 kuanzia 2010 mpaka sasa hivi, na tuko katika mikoa zaidi ya 17. Tuna wateja zaidi ya viewers nikiongelea ni zaidi ya milioni 5 nchini. Kuhusu TIC nikiongelea kwanza assurance ya Star Media yenyewe. Kama unavyojua Star Media ni kampuni kubwa na sasa hivi tuko Afrika karibia nchi 17. Kitu ambacho hata wao wenyewe walikuwa na assurance baada ya kujua watakuwa chini ya Tanzania Investment Center, ni jinsi gani wanakuwa na uhakika wa business yao. Kwa hiyo naweza nikasema na pale walipoonyeshwa kutoka, yani TIC yenyewe ilivyowaonyesha ni jinsi gani inawasupport Star Media katika swala zima la uwekezaji, basi Star Media wakajikuta wako pamoja hand to hand with TIC, wakijaribu kusupport, yani kusapotiana kujua ni jinsi gani watahakiki katika swala zima la digital, nikimaanisha kutoka analog to digital.
Kampuni nyingine ni Lake Cement. Hii ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa saruji aina ya Nyati.
Lake Cement, we started commercial production in July 2014. Our capacity is 600,000 per annum, and we are making the cement known as Nyati brand, which is in a short span of 1 year, it has been well accepted by the people of Tanzania, having a very good quality of cement.
Kampuni ya Lake Cement inazalisha simenti ya chapa ya Nyati, imeanzishwa mwaka 2014 na tunazalisha zaidi ya tani 600 za simenti hiyo kwa mwaka. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kimetusaidia sana katika uanzishwaji wa kiwanda hiki kwa kutupatia vibali mbalimbali husika na kutupatia vivutio mbalimbali vya uwekezaji.
It is 42.5 R, means you have higher strength, higher early strength. So it is preferred by the customers or public in Tanzania particularly.
Tulianza na wataalamu 19 kutoka nje, lakini sasa wamebakia wataalamu 15 tu, wanne wa Tanzania wameshachukua nafasi za wataalamu hao.
So in short span, we have gained lot of acceptance of the product. We put this industry with support from TIC.
Kwa sasa nafasi nyingine za kitaalamu zitaendelea kushikwa na wataalamu wa nje, huku wataalamu wazalendo wakifundishwa ili kuja kushika nafasi zote za kitaalamu katika kiwanda chetu.
TIC has helped us a lot in clearing the goods, making it faster, helping us to get the permits and other approvals from the related industries.
Mpaka sasa tuna jumla ya wafanyakazi zaidi ya 350 wa Kitanzania na tunashirikiana vizuri na jamii iliyotuzunguka kwa kusaidia katika ujenzi wa shule na zahanati na pia ujenzi wa barabara.
So we are really thankful to them, and we hope that they will help to other industries to come forward. As part of employment, initially we were having around 90 expats from abroad, and now the number we have slowly gone down to 50.
Pia tunadhamini wanafunzi wawili wanaofanya vizuri katika masomo yao ya kila mwaka kutoka shule ya msingi kwenda sekondari, na tunatoa huduma mbalimbali za jamii ikiwepo kutoa umeme bure katika zahanati ya kijiji.
By the way of transforming the knowledge or expertise to local fellows, local technicians, engineers, we have around 350 direct employed.
Kampuni sio mbaya, ni nzuri, inajitahidi, inawajali wafanyakazi wake kiasi chake. Mfanyakazi anapewa mahitaji yake anayoyahitaji kwa kipindi mwafaka. Mshahara wetu unaingia kwa tarehe ambazo zinatakikana. Kwa hiyo kama mfanyakazi wa kawaida na kama mfanyakazi na link management na kampuni, kampuni inajitahidi kwa kiasi chake kama kampuni zingine.
Kwa kiukweli kabisa uwepo wa kiwanda hiki kumekuwa na faida kidogo tunapata kwa upande wa mama ntilie ambao ni dada zetu, mama zetu, sasa hivi wanauza chakula. Na kuna faida nyingine niseme kama walitoa umeme, kiwanda alitupa umeme pale kwenye zahanati yetu Kimbiji. Na jambo jingine labda huwa tuna kama viongozi wa serikali za mitaa huwa tunakuja tunaomba mashine za kwa ajili ya kuchonga barabara, wanatusaidia pia tunachonga barabara.
Tunakwenda kuangalia pia kampuni ya Mihan Gas. Hii ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa gesi za majumbani na viwandani.
Mihan Gesi ni kampuni inayojihusisha na mambo ya uagizaji wa gesi, kuihifadhi na kuisambaza kwa watumiaji. Gesi hii matumizi yake hasa Ni kwa upikaji manyumbani, inaweza vile vile ikatumika kwenye mitambo viwandani, inaweza ikatumika kuzalisha umeme na inaweza hata kutumika kwenye kuendesha magari. Na gesi hii huwa katika utaratibu wa kawaida tunaisambaza kupitia kwenye mitungi yenye ujazo tofauti. Kituo cha uwekezaji kwa mfumo wake ni kituo ambacho huduma zote zinapatikana pale. Ninaposema huduma zote ni huduma za kiushauri kuhusiana na uanzishaji wa kampuni, huduma za kiushauri kuhusiana na mambo ya kodi, huduma za kiushauri kuhusiana na mambo ya ardhi, mambo ya wafanyakazi, wataalamu wote wanapatikana pale. Kuwepo kwa huduma hizi TIC ni msaada mkubwa sana, kwa sababu unaondoa suala la mtu kuzunguka kwenye ofisi tofauti tofauti huku ukieleza na kila mtu akawa na uelewa tofauti na kitu unachojaribu kukifanya. Kwa sababu wataalamu hawa wote pamoja na kwamba wako kwenye sekta zao, lakini vile vile kwa sisi tulivyofanya nao kazi tunaona wanajua na wameelimishwa kuhusiana na uwekezaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Eneo lingine ambalo ni zuri sana kwa upande wa TIC kwa msaada wao ni pale tunapohitaji kuleta wataalamu kutoka nje ya nchi. Lakini kwa sababu andiko la mradi lilikwenda TIC, TIC wakatupatia cheti, walikuwa wanajua aina ya wataalamu wanaohitajika, hata wale wengine ambao pengine tulisahau tunakwenda tena kuwaeleza wao kwa kutumia kituo kimoja hicho kilichopo cha hizo huduma, wanatusaidia kuhakikisha kwamba hata hivi ushughulikiaji wa hivi vibali unakuwa sio shida na ule utaalamu unapatikana mapema bila kuathiri muda wa kuwekeza. Kwa hiyo hilo limekuwa ni eneo zuri sana ambalo tunashukuru kwa hizo huduma za TIC.
Ningependa kuongelea juu ya kampuni ya Mian inajihusisha na gesi, kwamba kampuni ya Mian nimekuja hapa kutafuta ajira, na kama vile mnavyoniona ni kijana, na inajulikana kabisa kwamba ajira kwa vijana limekuwa ni tatizo na sehemu nyingi walikuwa wanahitaji uzoefu, ila nimekuja hapa Mian, nimekuja na vyeti vyangu vikaonekana kwamba kwa performance niliyo perform shuleni ni nzuri, nikachukuliwa. Kwa sababu niko Mian na nimeajiriwa, kwa watu wanaonitegemea, na mambo yanakuwa vizuri na maisha yangu yanazidi kuwa mazuri.
Faida binafsi ni nyingi. Kwanza nina mke, ninaishi na imeweza kunipa fursa ya kufanya biashara nyingine tofauti na gesi, na bado naendelea kupata faida kwa kutumia hii gesi. Na natoa rai tena kwa Kituo cha Wawekezaji Tanzania kwamba wajitahidi kuhamasisha, sababu saizi uhamasishaji naona mwingi umekuwa mjini, vijijini sio sana. Na vijijini nafikiri ndo mkaa asilimia kubwa unatoka vijijini unakuja mjini. Kwa hiyo wakiweza kuwaelimisha kule vijijini, wakawapa alternative labda ya fursa ya wao kuuza gesi, ili mzunguko wa kule kijijini wakaelewa gesi kwamba ina manufaa na wanavouza wanapata faida, pia nafikiri itapunguza kwa kiasi kikubwa. Na vile vile ningependa kwamba Kituo cha Uwekezaji waongeze miradi mingi hususan kwa vijana kama sisi ambao tunathubutu kufanya, ili tuweze kuwa na fursa ya kufanya.
Kituo cha Uwekezaji pia kimeandikisha kampuni ya Royal Oven. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha aina mbalimbali ya mikate, keki na vitafunwa.
Royal Oven ilianza mwaka 2008. Wakati ule tumeanza kwa sababu tulikuwa hatujui na tulikuwa tuna mawazo labda TIC labda ni kwa ajili ya foreign investors peke yao, tulikuwa tunafikiri hivyo, hatukubother hata kuuliza. Lakini tulipofika mahali sasa ambako ilibidi tu expand, ndio ambako tukaanza kudodosa. Ndipo tukakutana na mtu mmoja akatuambia, no, TIC sio ya watu wa nje tu, wala TIC sio kwamba ni ya watu wakubwa tu, hata nyinyi wadogo mna qualify. Ndio tukaenda tukafuatilia, tukakuta kumbe kweli. Kwa hiyo tukajisajili nao, na ndipo ambapo tukaanza kupata zile incentives za TIC ambazo zilituwezesha kuexpand. Kwa sababu tulivyoanza wadogo, tulikuwa tunaangalia biashara, tulivyoona tunakubalika kwenye jamii, basi tukatafuta funding, ndio tukapata sasa TIC certificate, ikatuwezesha sasa kupanuka, tukaongeza jiko, tukaongeza vifaa, tukaongeza maduka, na ndio ambavyo tukawa tumefaidi kutokana na kuwepo kama members wa TIC. Kwa hiyo zile machinery ambazo tumezileta zimeongeza ajira, kwa sababu tumepanua machinery, tumeongeza idadi ya wafanyakazi, tumeongeza idadi ya bidhaa, tumeongeza idadi ya maduka. Kwa hiyo unaona kuna impact ambayo imetokea. Kwa hiyo Wale wasichana wanaouza ambao wanauza duka hili tu, sasa wako wengine Tangibovu, wako wengine Mlimani City, maduka haya nje, kwa sababu midi uajiri watu wengine zaidi. Kwa hiyo wote hawa wamefaidi kutokana na sisi kukua, wamefaidi kutokana na sisi kuwepo. Kwa hiyo ile multiply effect kwa kweli ni kubwa. Na zaidi ya hayo, serikali pia inafaidi vitu vingi, kwa sababu kwanza kuna kodi ambayo tunalipa, lakini pili kuna kodi ya hawa ambao nao wana establish zile kampuni. Anayetuletea unga anauza zaidi, kwa hiyo analipa kodi zaidi kutokana na sisi kuwepo. Lakini pia ni azma ya serikali kuona watu wanapata ajira. Hii ni serikali yoyote duniani inapenda ione watu wanapata ajira. Sasa watu ambao wamepata ajira kwa ziada kutokana na upanuzi ambao tumekuwa nao, nadhani beneficiary wa kwanza ni serikali ambaye amepata ajira zaidi, amepata mahali pa kutoa ajira zaidi kwa watu wake. Kwa hii ni kitu kizuri sana, na natamani itafutwe njia zaidi za kuongeza hili.
Kampuni nyingine ni kampuni ya Mount Meru Millers. Hii ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa mafuta aina ya alizeti. Kampuni hii iko mkoani Singida.
Mount Meru Group established in 1990s in the milling industry. So they started from Arusha and then they established and developed the refinery and solvent plant in Arusha, and then in Singida.
Kiwanda cha Mount Meru Millers ni kiwanda cha usindikaji wa mafuta ya alizeti. Kilianzishwa mwaka 1990 mjini Arusha na kikasambaa mikoa mbalimbali hadi hapa mjini Singida.
And in Singida we started from a small milling plant.
Tulianza na mashine ndogo tu ya usindikaji wa mafuta, lakini kwa msaada wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kupitia vivutio mbalimbali vya uwekezaji, kiwanda chetu kimeweza kukua kwa kuwekeza zaidi ya dola milioni 40 na tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 400 na tunaendelea kuwekeza na tunaendelea kusambaa katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania.
Then we installed the big milling plant and then solvent extraction in Kudu and refinery for Mafuta cooking oil. TIC helped us a lot, and mainly in the right now we are the strategic investor. So we did a lot of investment around $40 million.
Nafaidika kwa mambo mengi. Mount Meru tumetoka nao mbali, tumetoka nao mbali sana. Tulianza na Snola, sasa hivi tuko kwenye Singida Oil. Manufaa tunapata ni mengi, watoto wanakwenda shule, jamii zinatutegemea, ndugu anatuweza, ndugu akatoka hivi ukasema kuna shida, unaweza kuwasaidia kutokana na ubora wa mishahara na tunaolipwa hapo Mount Meru Millers. Kwa kweli tunafaidika, Mount Meru Millers wanatusaidia. Mount Meru Millers licha ya kutuajiri sisi, kuna kitu kingine ambacho kiko mbele na kuna kingine ambacho vingine ambavyo vimejificha, labda nitavizungumza hapa. Wafanyakazi ambao wako Mount Meru Millers wanaajiriwa na Mount Meru Group ya Mount Meru Millers ya hapa Singida tu, sizungumzii kwa viwanda vingine. Kwa hapa Singida ni 90% ya vijana wanaajiriwa hapa, maana kuna shift mbili, kuna mchana na usiku, na ni kila siku from January to December wanapata ajira ya kwao hapa hapa. Lakini Mount Meru Millers haijatoa ajira kwa wafanyakazi tu ambao wanaajiriwa hapa na kulipwa mishahara hapa. Mount Meru Millers imetoa ajira kwa namna nyingine tena nyingine kwa wakulima wadogo wadogo kule vijijini.
Mpaka sasa hivi Mount Meru wametuwezesha, wanatusaidia mpaka sasa hivi waendelea kununua alizeti. Kwa hiyo kidogo naona kwamba Mount Meru imetusaidia sana katika maisha yetu na mkoa, katika mkoa wa Singida kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Mimi kitu ambacho naweza nikajivunia kulingana na Mount Meru, tulikuwa kipindi kile kwa tunatumia mabasikeli. Tumefanya biashara katika na Mount Meru mpaka sasa hivi na gari, na fuso, na gari ndogo nyumbani nimejenga, nina duka na ina nyumba mjini nimejenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba najivunia Mount Meru amenisaidia, ametusaidia katika kujenga kiwanda au katika ununuzi wa alizeti. Na watu wote ambao kwamba tunafanya nao biashara ambao kwamba walikuwa wanaleta alizeti kwa Mount Meru, kwa hiyo wana hatua kubwa na maendeleo. Wengine wana magari zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Kwa hiyo ni kweli vijana ambao kwamba wamefaidika. Kwa hiyo tumefaidika kweli mkoa wa Singida kwa ajili ya Mount Meru, kwa hiyo ametusaidia.
Tumesikia mengi kuhusu Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC tangu kilipotoka hadi hivi sasa. Je, huko tuendako, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kinatarajia kufanya nini katika kipindi kijacho? Turudi kwa mkurugenzi mtendaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Bibi Julliet Kairuki.
Ningependa kuona TIC ambayo kwanza kwa utendaji tuko digitalized. Digitalized kwa maana ya kwamba sio lazima wanaotafuta huduma waje hapa. They don't have to present in front of TIC physically in order to be able to access our services. Na hiyo pia itatusaidia kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wawekezaji ambao wako mbali, wale ambao wako mikoani. Maanake sasa hivi wawekezaji wamechangamka kweli, hawaishii tu mkoa wa Pwani au wa Dar es Salaam kama ilivyokuwa zamani, wanaenda mpaka ndani, mpaka Kigoma. Kwa hiyo tukiweza kutumia mifumo ya teknolojia kuwafikia wawekezaji wa Tanzania na wale wa nje itakuwa vizuri zaidi, na standard ya huduma zetu zitakuwa more predictable na more efficient. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, lazima tutumie fursa za digitalization kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa taarifa na kuwaelimisha na kutoa education kwa taasisi za serikali ili kusudi waweze kutusaidia sisi kuwasaidia wawekezaji vizuri zaidi kuliko tunavyofanya sasa hivi.
Kabla ya kumaliza, mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi mtendaji wa TIC wanatoa wito maalum.
Wito wangu mimi kwa Watanzania ni kwamba hiki kituo ni cha Watanzania, yaani wawekezaji wa hapa nchini na wawekezaji wa kutoka nje ya nchi. So kadiri wanavyoweza kuwekeza ndio uchumi wetu utakuwa. Kwa hiyo kitumieni hiki kituo cha uwekezaji kwa sababu ni chenu na kipo hapa kwa manufaa ya uchumi na wananchi wa Tanzania.
Wito wangu kwa Watanzania ni kuwa encourage kwa kweli kushirikiana na sisi na kutoa taarifa kama nilivyosema mwanzoni, hasa wawekezaji, lakini pia kututumia sisi kama kituo cha serikali ambaye iko focus katika masuala ya uwekezaji, kututumia kupata information na elimu kuhusu uwekezaji, kuhusu fursa za uwekezaji. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia serikali kuzalisha ajira kwa kupitia mfumo wa uwekezaji. That is the primary role of any investment promotion agency, job creation. Kwa hiyo tupo na kwa kweli tunawakaribisha Watanzania wote waendelee kutumia huduma zetu ili kusudi waweze kupata opportunities za kuinvest, ili kusudi waweze kuzalisha ajira kwa ajili ya Watanzania.
Tunakamilisha kipindi chetu kwa kumsikiliza Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda akizungumzia uwekezaji.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania of course kimekuwepo kwa muda mrefu kidogo, lakini naweza nikasema kwamba tulipokuja kukifanyia marekebisho kidogo kwa mujibu wa ile sheria ili kiweze kuwa ni kituo ambacho kinaendana na hali ya sasa ya uwekezaji, ndio tumeona kimeanza kutoa sasa matunda ambayo tunayaona. Kwa kituo kile kwa sasa ni kituo ambacho kimekabidhiwa jukumu kubwa sana la namna ya kusaidia uwekezaji hapa nchini, kwa kuwa ni kituo ambacho mtu akienda apate maelezo yote ya msingi pale, badala ya kuwa anahangaika kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa hiyo pale ndio kutakuta kuna dhana ile sasa ya kituo kimoja kutatua matatizo yote, na hili limesaidia sana kuweza kufanya wawekezaji waweze kuvutiwa sana kuja, kwa sababu akija hangaiki sana.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha mafanikio ya Kituo cha Uwekezaji Rasilimali Tanzania TIC. Kwa maoni, maswali au mapendekezo, wasiliana nasi kwa anwani ifuatayo. Asanteni na kwaherini.